Miili ya watu 11 ambao wamefariki kwa ajali leo imepokelewa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, ukiwemo mwili wa askari polisi Koplo Hamis. Watu hao wamefariki katika ajali iliyotokea kijiji cha Silwa Panda Mbili, wilaya ya Kongwa, mkoani Dodoma. Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro Dr. Kiasi Ngalawa amethibitisha kupokea miili hiyo, ambapo amesema kati ya miili hiyo wanaume ni 7 na wanawake ni 4, akiwemo mtoto wa miaka 4. Ndugu wa askari aliyefariki alijitambulisha kwa jina la Hamisi Isa amesema Hamisi alikuwa anafanya kazi mkoa wa kipolisi Ilala na ajali imempata wakati akitoka kumchukua mtuhumiwa. Ajali hiyo imehusisha basi la abiria la kampuni ya Fresta lilokuwa likitokea Bukoba kwenda Dar es Salaam ambalo limegongana uso kwa uso na lori usiku wa kuamkia leo barabara kuu ya Dodoma Morogoro.
Mimi naitwa Hamisi Isa Chambo. Nimepigiwa simu na mpwa wangu ambaye yuko Dar, yuko jirani na marehemu. Ndio alionipigia simu kwamba mkwe wako amefariki, kapata ajali wilaya ya Kongwa. Naona baada ya kupata taarifa zile mimi nikawasiliana na vijana, ndio nikaja huko kuja kushirikiana nao.
Na marehemu alikuwa anatoka wapi kwenda
Marehemu alikuwa anatoka shughuli zake yeye, kazi anafanyia Dar. Sasa huku walimfuata mtuhumiwa, sasa sielewi walimfuata sehemu gani, lakini walipanda basi ile ya wanaita Fesa ile, ndio basi waliopanda. Kwa maelezo ya askari hapa, walikuwa askari kama wawili na wote wamefariki.
hapa mnasafirisha kwenda
Walikuwa wanasafisha kutoka huku kwenda Dar.
hapa sasa hivi mwili mnausafirisha.
Yaani kwa sasa mwili mna.
Kwa sasa hivi tunasafisha kutoka hapa kwenda Dar, lakini kwa maelezo ya mdogo wa marehemu inawezekana akaenda kaziko kwao Zanzibar, lakini mwili lazima ufike Dar es Salaam nyumbani kwake Buguruni.
Kwa hiyo alikuwa anafanya kazi ya uaskari, maanake umesema kwamba eh?
Ni askari, yeye ni askari, yuko Dar. Huko walienda kikazi kumfuata mtuhumiwa.
Okay. Kwa jina naitwa Dr. Kesi Abdul Ngarawa, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Mnamo saa 5 hospitali tulipokea miili 11. Ndani yao kulikuwa wanawake watatu na 7 wanaume. Miongoni mwa 7 wanaume kulikuwa na mtoto mmoja anakadiriwa kwa kama na miaka 4-5 hivi. Katika hiyo ajali ambayo ilitokea huko Kongwa Silwa baina basi na lori kwa jana. Asanteni sana.
Je, labda kuna majeruhi yoyote dokta?
Mpaka hadi sasa hatujapokea majeruhi aina yoyote. Kwa taarifa za nilizopata kwa mganga mkuu wa wilaya ya Gairo, majeruhi mengi wamepeleka Kibaigwa na Dodoma. Mpaka sasa hivi maiti ziko mochwari na wataalamu wa usalama wanaendelea na shughuli zao katika swala zima la kutambua miili ya marehemu na kuendelea kutoa taarifa husika.